Kwa majina ni Mjukuu wa Bunduki, kijana wa Uhuru Kenyatta, spika la bunge la mwananchi Jacaranda, kijana wa Uhuru Kenyatta. Mimi langu nataka kusema hivi, usijaribu kulalamika kwa nyumba yenye si yako. Tafadhali, kama ulijua ya kwamba ulipigia Raila Amolo Odinga jinsi nilipigia Raila Amolo Odinga, wachana na Cherargei. Hiyo sio nyumba yenu. Cherargei, pea hata bwana ya sister yako, leta chukue tenda, ni yenu. Leta, leta, leta kila mtu, bora ni ya jamii yako, leta wote pamoja wachukue tenda.
Hata nyanya yako.
Mimi sina shida na serikali ya Kenya Kwanza, sikuchoka William Ruto. Pea hata nyanya yako, pea tenda, hatuna shida. Hii mambo ya kulalamika, unalalamika serikali si yako, unalalamikia nani? Wachana na Cherargei wafanye kazi yao. Ile siku ndio nyinyi pia mjichune masikio. Ile wakati wa kura ikikuja, mulete mtu ako serious na president. Ndio mpange nyumba yenu. Sasa hivi mnataka kupanga itakuwaje nyumba ni yangu, unakuja kwa mimi mjukuu, so toa hiyo meza peleka kwa bedroom. Siwezi. Tena nitaleta kwa mlango ndio upige kelele zaidi usiingie kwangu. Hiyo ni nyumba yao. So wakati wanapanga nyumba yao, wacha kulalamika. Hiyo ni nyumba ya Kenya Kwanza, hata akipea kila kitu. Enda Kenya Port ni wao. Kenya Power ni yao. Kenya what? KRA wao ndio wana manage.
Kenya corruption yao.
Nairobi City hapa county ni wao ndio wana manage.
Kenya corruption yao.
Kenya Corruption Limited ni wao. Sasa ni wapi wapi hawapo?
Kenya tribalism yao.
Kila kitu kama ni Kenya bomoa mashamba ya watu wako ndani, nini unalalamika?
Yao. Kenya uongo yao.
Wachana nayo. So wachana na serikali ya watu wengine. Ili lazima sisi watu wazima tukue serious na serikali yenye tunakuja na 2027. Sasa hii but mimi nikaa nipiga Cherargei, wachana hiyo. Leta tenda. Mimi sitaki tenda ya Kenya Kwanza. Kenya wanaweza kunipea waniletee pesa. Kwa sababu hiyo pesa si yao, ni yetu. Tenda sitaki. Sio yetu, mimi siwezi regeza. Na regeza kitu gani? Kwanza vile mtu akuna deni yetu kama unge la wananchi ya Karanda.
Inaitwa majani.
Walituahidi hapa 50 billion, hatujaona. Na hiyo nitaendea mimi mwenyewe, nitamtafuta mahali pote atupe 50 billion, tuachane na William Ruto.
Pesa ndo ng'eny ok nyal.
Yes. Ya mwisho nataka kuongea hivi nikisema hivi. Hii mambo kuna mtoto mdogo hata mimi nimenona nimeshinda na kilo. Anafikiri Joho ni rika yake. Mohamed Ali, heshima idumu. Kama Sarai Hassan ndiye anakupiga. Sarai ndiye anakupiga Hassan, Sarai ndiye anakupiga, anakuvuruta chini. Unalia, oh, wewe ndio mtu mmoja unapigwa na jambazi na bunduki. Wewe ndio mtu mmoja sijui nani anakukimbiza kwa nyumba yako. Wewe ndio mtu mmoja ulali kwako. Kwani wewe ni nini yenye uko nayo unalia? Nani anataka kukuua? Unakulia nini? Wachana na Joho. Joho hajakuambia kwamba anataka kuingia kwa serikali yenu. Ako na mali zake, ako na pesa zake, na hana shida na hana haja na wewe. Wacha kulalamika. Sijui nataka kuuliwa. Unauliwa na nani? Hata mwanamke ikikustua tu unasema unaogopa hadi wanawake. Unaogopa hadi wanawake. Wanawake ndio unaogopa, unasema wao wanataka kuniua. Wanakuulia nini? Lazima uachane na Joho. Joho sio rika yako. Na Joho hajasema ya kwamba ako pinzani, ya kwamba anapigwa na baridi. Joho hataki pesa ya William Ruto. Pili, Joho hajatangaza kwamba anataka kuingia chama cha walagai. Hataki. Joho si mwalagai. Hajawahi tuwalagai sisi kama vijana. Hajawahi. So wachana na Ali Hassan Joho. Wachana nayo. Umefanya jicho pevu, tunajua ya yale masuala ulikuwa unauliza. Tunajua wewe jicho pevu mambo yako umefanya chini ya maji. Wachana na Joho. Joho sio rika yako. Tafuta rika yako ulale nao huko hotelini. Joho si mtu ya kulala hoteli. Joho analala kwa boma zake na wake zake. Wewe huna mke na unasumbua watu, oh, na nataka kuuliwa nini bwana? Wachana Joho. Wacha kuvaa kinyasa ya babu yako. Huwezi tosha kinyasa ya babu yako. Kilo 2 kiuno ni ya 25. Joho kiuno yake ni 45. Utavaa kinyasa ya baba yako. Wacha hiyo mambo yako bwana kijana bwana.
Aende Mandera kule mira huko.
Heshimu Joho jinsi unaheshimu kinyasa ya babu yako.
Aende Isiolo kule nyasi.
Wacha hiyo mambo yako bwana. Joho hajatangaza ya kwamba kuna njaa ya kuingia ndani ya serikali. Joho hana shida na nyinyi. Pambaneni, ng'ang'ana na Sarai. Sarai kama amekushinda, shida yako kwa nyumba yenu. Hakuna mtu anaofuata nyinyi ndani ya Kenya Kwanza, Kenya sijui Kenya kwisha. Ya mwisho, Bwana President, tafadhali tupunguzie tu bei ya uongo. Tunakuomba Mr. William Ruto ya kwamba tupunguzie bei ya uongo, imepanda juu zaidi. Pandisha bei ya gharama, pandisha fuel, pandisha unga, lakini bei ya gharama, bei ya uongo tupunguzie kidogo, tununue hata na 30 bob. Bei ya uongo umepandisha juu sana, ni 100 na tuna 100. Turudishie 30 bob tununue uongo.
Afadhali tutembee na uongo. Huyu ndio rais ya kwamba anasema ya kwamba ati ameban wafanyakazi wa serikali wasisafiri. In hali yeye mwenyewe amesafiri mara 38, ametumia almost 30 something billion akikula pesa yetu kwa mwaka moja, na hajaleta hata ndururu. Sasa umekasirika China juzi walikunyima deni, sasa umekasirika na China, unasema kuna mtu anasafiri. Umetukana China kama unaingia kwa power, wakikunyima deni, sasa unakasirika ya kwamba kuna mtu anasafiri. Sisi hatutaki kusafiri. Mr. President, ya kwamba tupunguzie bei ya uongo peke yake. Hiyo ndio tunakuomba. Vitu zingine zote unaweza pandisha, lakini uongo tupunguzie, ndio tununue uongo tutembea nayo. Kwa sababu gharama ya uongo pia umepandisha jinsi gharama. Tupunguzie tu uongo tu, bei ya uongo kuwe chini kidogo, kununua uongo. Hiyo uongo umepandisha sana. Oh, mara nimeban. Oh, sitatumia pesa mingi. Na tayari kama William Ruto akunywi pombe na bajeti yake kwa mwaka moja imefika 200 billion. Uhuru Kenyatta ni mlevi vile wanasema, na bajeti yake kwa mwaka moja ilikuwa inakimbia 100 billion. Kwani hii mambo ya Yesu, kwani hii mwili ya Yesu ni bei kali kushinda pombe? Ama damu ya Yesu ni bei kali sana? Tafadhali bwana President, wacha kutualagai. Ulisema utapunguza, ukavunja kantini ya pombe. Na hii chai yenu, kwani chai ni bei kali zaidi kushinda pombe? Pombe moja tunanunuanga 10,000. Chai kilo moja ya sukari huwezi kunywa mtu mmoja siku mbili, na iwezi fika hata 1,000, ni 500 jinsi umepandisha. Angalia 10,000 hiyo ni chupa moja na sukari kilo moja 500. Angalia hiyo difference. Umebaki na change ya 9,500, umepeleka wapi? Umepeleka wapi bwana President? Wacha kudalagai. Hii mambo ya uongo hii, oh, bado mtu anakuja kusema kwamba anatetea serikali. Huwezi tetea serikali, hii ni giza. Giza totoro. Mr. President alisema ya kwamba yeye kama rais wa Jamhuri wa Kenya hatakubali sisi kutuhangaika. Njia moja amebomoa nyumba ya watu. Pili, mimi kama mjukuu nimengoja mtungi ya gasi. Mwezi wa 6 iliisha. Alisema analeta mtungi ya gasi ya 600, sina. Sijaona. Hiyo pia ni uongo mtupu. Iko wapi? Mtungi ya gesi alisema ni 600. Sijaona bwana rais. Punguza bei ya uongo tununue tafadhali uongo kidogo. Wacha uongo. Alafu mtu anakuja anasema, oh, mimi natetea William. My friend, William Ruto hatuwapee miaka 40. Baada ya kuona kitu utakuja kuexplain about William Ruto. William Ruto ni huyo William Ruto moja. Muda tamu tamu, lakini moja yako, nusu yako, tisa yangu. Sasa wapi mahali unafaidika? Amepeana moja na nusu. Amebaki na tisa na nusu. Wapi mahali unaingia na? Nataka kusema hivi nikimalizia kwamba wacha tushukuru huyu mama alitupea viti hapa. Anaitwa Florence. Florence, tangu tukue na hii bunge hakuna mtu ambaye amejitolea kutupea viti 50 kwa hii bunge. Lazima tumpee huyu mama heko. Tumpigie huyu mama makofi. Hatujawahi pata mudhamini kutoka from nowhere atupee viti 50. Hatujawahi pata. Na hii bunge imeinua viongozi wakubwa kubwa, lakini huyo mama kama sio yeye hatungekuwa na viti 50, lakini amejitolea. Baada ya siku moja kukutana yeye akasema kwamba kama ni viti 50 nitawapa. Alitupea viti 50 na dry moja ya saloon. So ni lazima tushukuru wale wadhamini ambao wako na roho ya kwamba wako tayari kusaidia. Florence huyu ni mama ambaye ameinua sana wamama hapa Nairobi. Huyu ni mama ambaye anatosha hata kukua women rep hapa Nairobi. Huyu ni mama ametosha hata kukua senator. Huyu ni mama ametosha kukua hata deputy governor hapa Nairobi. Huyu mama ametosha hata kukua governor mwenyewe. Ni nini hajafanya? Ukienda mtongoji duni hako. Ukienda mtaa yoyote kibanda, huyu Florence hako. Florence ni mtu ya maana kwetu sisi kama vijana. Ukienda huko Kibera, kuna kijana anaitwa Dan. Huyu alikuwa na hatari sana tena ni dangerous. Lakini huyu mama alimbembeleza, akampea pesa, akasema ndugu yangu unataka nini? Kama ni hela ya biashara chukua. Akapea pesa ya biashara. Kijana wamebadilika. Wameacha midarati. So lazima tushukuru huyu mama, tushikilie huyu mama Florence. Ya kwamba Florence ni mtu ambaye ako na utu, ako na roho safi. Florence, Tim Wanyonyi, ukiwacha huyu mama, hata hiyo kitu unataka utapata. Hiyo ndio kweli tunakwambia. Huyu mama nimekushikilia hapa Nairobi. Na tushukuru, mimi kama mjukuu nashukuru Florence. Ukienda huko Embakasi South, kuna kijana anaitwa Chalo. Huyu Chalo kama sio huyu Florence angekuwa jambazi ama angekuwa sahihi yuko. Lakini Chalo leo ako na biashara yake kwa sababu huyu mama moja.
Tafadhali wamama tupendane. Tuko na women rep. Sijui kazi ya women rep gani. Ukipiga tu picha tu pia.
Ubongolala.
Kazi yake ni kuona tu kwa picha. Mara State House, mara anapinga serikali, mara anaunga serikali, amechanganyikiwa.
Mara amevaa pumps kubwa kubwa.
Anaitwa Bongolala.
So ni
Bongolala.
lazima tushukuru. Tunashukuru Florence ya kwamba timu Wanyonyi, ukiwacha huyu mama, uwache huyu mama kama hautamtetea huyu mama.
Matusi kanyo majanga.
Huyu mama amejua mtaa yote, iwe ni Korogocho, iwe ni Kibera, iwe ni Soweto ndani, iwe ni Mukuru, Florence anajua.
Zile kubwa hivi.
Tunakuambia Florence ya kwamba tunakuomba hivi 2027 hata sisi vijana tuko na nia na wewe. Simama hata governor, simama hata women rep, simama hata senator. Unastahili. Unastahili Florence. Unastahili. Mimi ninakushukuru kwa ile vitu ulitupea. Vitu ambavyo umetupea, ninakushukuru wewe kama Florence. Chalo umemsaidia. Umemsaidia Dan huko Kibera. Sasa hapa yetu hata hii Embakasi tuko na vijana wengi hapa wako na magroup. Sisi pia tusaidie kama mama. Mama ndiye anajua uchungu ya kuzaa. Mama ndiye anajua uchungu ya kulea.
Uwe mwangaza
Tunakuomba.
Anadili na watu wa Komarock huko.
uwe mwangaza.
Tunakuomba.
Mangise mwangaza maneno.
Eh.
Uwe mwangaza.
Tunakuomba, tunakuomba. Tunakuomba ya kwamba Mama Florence kutoka ofisi ya Wanyonyi, sisi tunakupenda. Wanyonyi akikutupa, sisi tunakubeba magongo kwa mabegani. Tutakubeba mahali popote, hadi hata kwa vichwa zetu tutakubeba wewe mama.
Mpaka kwa tendwa.
Tuko tayari kubeba Florence sisi kama vijana, kwa sababu kuna vijana wengi. Huyu mama amebadilisha, ameacha midarati, ameacha mambo mbaya, amekuwa sawa. Ya mwisho, Bwana Sakaja, uko na deni yetu ya hii bunge 20 million. We need our money and our share.
Hata hao wameleta hapa watalipwa vile naona.
Sakaja, tunataka pesa yetu kama bunge la mwananchi Jacaranda. Tulikupigia kura, hatuna gavana mwingine kisasa hivi ilhali ni Sakaja ndio gavana. We need our share, bwana gavana, na kama utatupea share yetu, tuko na njia mbadala ya kuchukua hiyo share. Si tunajua namba plate ya gari yako, si tutafunga barabara na tuhijack wewe.
Tunakuja. Tunakuja usiku.
Yes,
Tunakuja.
ni lazima gavana Sakaja, tunataka share yetu 20 million ya bunge la mwananchi Jacaranda.
Tuaja.
Mimi sijui ulipea nani, mwenye ulimpea hiyo ni shida yako, malizana na yeye. Lakini mimi kama uso, mimi ndio mtetezi ya hii bunge la mwananchi, kama spika lao, tunataka share yetu ikifika on Thursday, kama tujapata, tunakuja City Hall sisi wenyewe.
Ni kweli. Na tuaja.
Tunataka share yetu. Pia tuwache ungwana, mali ungwana tutaki.
Tunakuja hapo. Tunakuja hapo.
Tunakuja.
Tunakuja.
Tunakujia pesa yetu.
Kwanza town hapo tunaanza mpaka hapo.
Tunakuja hapo hapo tunakuja.
Tukikuja.
Yes.
Tukikuja.
Tunataka share yetu.
Hey.
Sakaja, bwana gavana, tunataka share yetu, utupee share yetu kama bunge la Jacaranda la mwananchi. Tunataka share yetu.
Tena mimi bana, Sakaja ni wewe.
Na hivyo ndio ya mwisho. Na kuna spika moja hapa ya Nairobi ambaye ni cartel mkubwa. Siwezi kuogopa kutaja. Ken Ngondi hajawahi tukajiri. Anatupea tu blackmail kuja kwa ofisi kwa Majaluo, ongwana mingi hata tusaidia. Punguzo ngwana. Punguzo ngwana. Kisungu mingi, ujuaji mingi. Saa ya kura unateremka chini mraundi, mtaambia mama yenu wauchague. Acha ngwana mingi bwana. Spika anatusumbua hapa na pale bwana. Spika Ken Ngondi tunataka share yetu. We need our shares. Sakaja na spika la Nairobi tunataka, na governor tunataka share yetu.
Na akikosa kukuja, akikosa kukuja,
Tutakuja kwenu.
Uwe mwangaza.
akuje, atubembeleze, akuje, akuje.
Asanteni sana na Mungu awabariki.